Teresa Mendoza anaanza kupitia wakati mgumu kwenye maisha haya mapya. Mwanadamu yoyote anapopita au anapokuwa kwenye nyakati ngumu, ndio wakati ambao naye hufanya maamuzi magumu ambayo hakuwahi kuyafanya. Bado huu mchezo uuzaji wa dawa za kulevya kwenye series hii ya Queen of South inamfunza Teresa ya kwamba huu mchezo mwili wako ni container tu, na pale utakapopoteza uhai huna thamani yoyote mbele yetu.
Okay, baby, give me something. Give me something.
Teresa anajua ya kwamba sasa miongoni mwa rule au kanuni za mchezo huu ni kwamba either uwe au uwawe, wewe umpeleke mtu kuzimu au yeye akupeleke kuzimu.
You puta!
Don't move.
Karibu kwenye chapter 2 ya kuitazama Queen of South, na leo bado tunatembea mwanzoni mwanzoni kabisa mwa series hii, series ambayo kwangu mimi nasema ni kati ya series zilizomtengeneza mwanadada ambaye anapata shida kubwa na misukosuko mpaka kukaa kwenye ramani, na asije akakudanganya mtu yoyote. Panapochezwa filamu yoyote inayohusiana na uuzaji wa dawa za kulevya na ikatokea Mexico, filamu hiyo huwa bora zaidi kwa sababu kimsingi ni kama maisha asili vile ya Mexico. Sasa leo tunaondoka kidogo Sinaloa, Mexico, na kuifunga safari mpaka Marekani, kwa sababu baada ya harakati za kutoroka Teresa Mendoza alijikuta mpakani mwa boda kati ya Mexico na kuingia Marekani, lakini hapa anakutana na mshike mshike mkubwa sana, na kikosi hiki kilichokuja kufanya mshike mshike huu mkubwa na kumteka kisha kumpeleka kwenye nyumba ya kuhifadhia wanadada ambao wanatumia kwa kazi mbalimbali, ilikuwa ni kikosi cha Camila, yule aliyekuwa mke wa Efania kule Mexico. Huyu ndio genge lake lilikuja kumkamata huyu mwanadada kutoka hapa kwenye boda. Anapofika tu, baada ya maongezi mengi na marefu yaliyopita, anataka kujua yuko wapi, na majibu anayopata kutoka kwa Camila ni haya.
Dallas, Texas. Welcome to America.
So tuko Texas na ndio mchongo unapoendelea hapo, na tunapoianza hii safari. Wakati yuko hapa huyu mwanadada haelewielewi, anaona mazingira ni tofauti, mawazo mengi anamwaza Brenda na mwanawe wako wapi. Yeye yuko hapa akiwa bado anaendelea kupumua, rafiki yake bado anapumua. Huyu ni ule mke wa Chino ndo aliyekuwa anamwaza kwenye kichwa chake. Basi bwana, anamjia mwanadada mmoja, anamweleza kama atafuata utaratibu na atakuwa anamsikiliza, basi ujue safari yake itakuwa nyepesi ile mbaya. Wakati wako kwenye maongezi, yule mwanadada anayempa taarifa hizi Teresa anaanguka na anapoteza uhai. Watu wanakuja wanamlaza juu ya meza, wanampasua kama vile mwanadamu anavyompasua ng'ombe baada ya kumchinja, na kuanza kuhesabia kete walizokuwa wamemmezesha tumboni mwake. Anakuja Camila kwa ajili ya kuzungumza na Teresa. Teresa hataki kuonyesha ushirikiano. Kwa nini haswa mumewe anamtafuta kwa udi na uvumba? Tunajua kwamba sababu kubwa ya Epifania kutaka kumkamata Teresa akiwa hai ni ana kitabu ambacho kina rekodi na ule mtandao wake wote wa uuzaji wa dawa za kulevya mpaka watu waliouawa kwenye mikono yake. So kama hiki kitabu kikiwa hadharani kwake itakuwa ni picha mbaya sana katika utaratibu wa maisha yake ya kisiasa. Nilikujuza mwanzoni, huyu mwamba anagombea jimbo la Sinaloa kule Mexico. Kwa hiyo anatakiwa kuficha siri kubwa mno ya kwamba yeye ni miongoni mwa wauzaji dawa za kulevya wakubwa ile mbaya. Episodi ya tatu tunaianzia hapa. Sasa ili upate huu uhondo kamili kwenye episodi ya tatu, hebu hapo juu hapo kwenye bio yangu kuna linki, bonyeza hiyo linki ili twende wote kule YouTube ukapate mwendelezo kamili wa sehemu hii ya tatu. So Camila anapoona kwamba hakuna ushirikiano kwa huyu mwanadada, na yeye alitaka kupata details kutoka kwa huyu dada kisha ammalize, anaamua kutekeleza lile ambalo mumewe alimwambia atekeleze, na ni kumuua Camila. Wakati kwenye heka heka kutaka kutimiza hilo, Teresa Mendoza anamwambia Camila, nitasafirisha mimi mzigo wenu.
Unakumbuka kuna mwanadada yule ambaye alikutwa na umauti akiwa ana kete tumboni, zile kete zilitolewa, zinatakiwa kufika airport na kutoka hapo zisafirishwe kuelekea Mexico. Lakini vipi zinafikishwa ndani ya airport na mpokea mzigo yuko ndani ya airport? Camila anamwangalia, anamwambia mwachieni. James ambaye ni kijana makini sana kwa Camila, kwa sababu Camila tayari amekwisha kutengeneza wigo wake mkubwa akiwa hapa Texas, Dallas, Marekani, ili kuipiku na kuiteka biashara ya mume Mexico. Kwanza anabidi kuandaa kikosi jeshi huko. Mtu mmoja makini sana James anaona kama vile huu mzigo hautafika salama kupitia Teresa, na kwenye nafsi kibinadamu ni kama vile alifall in love. Teresa anachukua jukumu ya kuzimeza kete takriban 25 na heka heka za kumtoa hapa kuelekea airport ili kumkabidhi mtu mzigo huu zinaanza. Onyo namba 1, unachokifanya polisi wanakijua. Onyo namba 2 ambalo alipewa Teresa Mendoza, mchezo huu unahitaji umakini mkubwa mno ili usishtikiwe. Wanafika airport pap. Teresa jicho la kwanza kabisa anamuona mbwa ambaye kiasili amefunzwa kunusa dawa za kulevya. Wasiwasi unaanza kumjenga. James anamfanya awe comfortable kwa ule uchapuchapu ambao anaufanya, lakini mwisho wa siku akiwa ndani ya jengo hili la airport anatakiwa kuzitapika kete 23. Kuna sehemu kama alikwama hivi ametoa kete 22. James anachukua sabuni ya kunawia mikono anammezesha ili apate kichefuchefu aweze kutapika ile kete 23. Kete moja tu kwenye huu mchezo ina thamani kubwa sana. Hatimaye mzigo unafika sehemu husika. Teresa Mendoza anakuwa ni miongoni mwa watu ambao sasa Camila anaanza kuwaamini, lakini kabla ya kuwaamini anamwongezea kazi, na baada ya kumwongezea kazi anamtengenezea mtego wa kumpima. Hapa ndo utamu wa mchezo unapokuja. Wanakuja washikaji kwanza. Kabla ya kuja hao washikaji, Teresa anaenda sehemu fulani ambayo inafanyika biashara. Si unakumbuka mwanzoni nilikujuza kwamba huyu mwanadada alikuwa akifanya biashara ya kuchenchisha fedha. Anapozikagua zile fedha kuzikamata, anatambua zipo fedha fake. Hapa anakuwa ameokoa fedha nyingi sana za Camila kwenye huu mchezo na kwenye hii sini. So Camila anamuita club kwake na anampa zawadi ya saa Rolex ya thamani ile mbaya. Teresa anaikataa. Usisahau muda huu Teresa amekwisha kumpa direction Brenda apande basi kutoka boda ya Mexico aje Amerika. Ameshampa pia signal ya kwamba simu yake anatakiwa ivunje, kwa sababu simu yake yeye pamoja na ya Teresa watu wameitrack. Kwa hiyo akipiga tu simu anajulikana yuko wapi, ni rahisi kujulikana location yake ilipo. Na huyu mwanadada kweli anaamua kudestroy simu yake. Inakuwa ngumu kwa watu wa Epifania kumjua huyu mwanadada yuko wapi haswa. Sasa mchongo wa kujaribiwa Teresa Mendoza unafika na Camila, na kinatumwa kikosi fake cha DA, na si fake actually, ni kile kikosi cha DA ambacho hawa wa Marekani ndo wanashughulika na operation zote za kuwakamata wauzaji wa dawa za kulevya, kumpima Camila, kumpima Teresa, sorry, kama je akibanwa kuuliza bosi wake ni nani atamtaja Camila. Dakika chache anatoka ndani ya gari ile, anamkuta Camila yuko nje, na Camila anamwambia sasa umeiva na nimekuamini naweza kufanya kazi na wewe. Chapter 2 acha tuifungie hapa. Tukirudi kwenye chapter 3 tutaifanya summarize ya kumalizia huu mchezo. Hatutautizama hivyo wote. Na tutaifanyaje summarize hii? Namna gani aliingia kwenye game, namna gani Teresa Mendoza alikuwa ni Don, na vipi aliamua kujitoa kwenye mchezo huu kwa kufake kifo chake, na ilikuwaje alipotambua kwamba yule Aguero ambaye alikuwa ni mpenzi wake aliyekuwa anajua amekufa kwamba hakuwa amekufa. Oye, subscribe Mwenenu Media. Usiache kunifollow kwenye social network zangu zote zinazopita hapo chini. Tuendelee kufanya makubwa. Asante.